yako ndani ya uwezo wa moyo wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na atakaposimama hapa, neno la Mungu linatutayarisha kwa ajili ya mapokezi ya mbinguni. Unanisikia vizuri? Kama vile unavyosafiri ukitoka hapa kwenda Kampala saa hii, inakuhitaji uwe na passport na uwe na kadi ya vaccination card. Unanipata hapo? Na ukiingia tu uwanjani unaulizwa wapi kadi yako ya chanjo na wapi passport yako. Hawakuulizi tiketi yako iko wapi. Haleluya. Sasa mtu wa Mungu anaposimama, yeye anatutayarisha kwa ajili ya mji wetu wa mbinguni. Na passport yetu ni kumkubali Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ukimkubali Yesu Kristo mwana wa Mungu, unapata kibali ya kuingia mbinguni through. Uko pamoja nami? Haleluya. Kwa hivyo ninaamini kabisa uko tayari, na wazee wa kanisa wamenipa kibali kusimama na kuzungumza habari hizi. Sasa kabla ya kupoteza muda, ninataka nimlete yeye aliyetumwa kwa ajili ya mkutano wa Ijumaa ya leo. Naye si mwingine ni mzee wetu wa kanisa, Mzee Pascal Kazungu. Wewe utamsikia hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sitapenda nipoteze muda, maana tayari yeye aliyeagizwa na kutumwa kuja kuhudumia mkutano huu kwa siku ya leo yuko tayari. Ninawaomba pale mulipo musimame ili tumpe nafasi mapema, tusipoteze muda. Yeye yuko tayari. Roho wa Mungu aliye ndani ya mtumishi Emmanuel K. Mzungu yuko ndani yake sasa. Haleluya. Funga macho pale ulipo. Baba wa mbinguni, niko tena chini ya nyayo zako, Mungu wetu wa mwanzilishi. Baba, nikikushukuru na kukutukuza Bwana kwa sababu ya wema wako Bwana. Umetuvuta toka sehemu mbalimbali, Kenya, Uganda na Tanzania na hata Burundi. Baba, ni asante kwa upendo wako mkuu. Ninaamini Bwana tayari sasa hivi umeshamwandaa mtumishi wako Bwana atakayezungumza kwa niaba ya mtumishi wako ambaye yeye yuko njiani yuaja. Ee Mungu wa mwanzilishi, Baba, nina hakika kwa hiyo heshima waenda kumtumia vile ambavyo Bwana hujamtumia. Mwokozi, asante. Ninaifungua ibada hii mikononi mwako, tujalie Bwana usikivu wa amani na utulivu. Mwokozi Baba, ni asante na shukuru kutenda na kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Karibu pasta wetu Pascal Kazungu, utuongoze Baba katika ibada ya jioni ya leo. Karibu sana.
Amen. Na wasalimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu. Kwa hivyo nashukuru sana Mungu wa mwanzilishi
Therefore, I'm grateful to the God of our founder
kwa kunipa nafasi hii.
for giving me this opportunity.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo pokeeni salamu za upendo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
So receive greetings from the servant of Lord Emmanuel K. Mzungu.
Makofi ya shangwe na vigelegele.
A round of applause.
Salamu za upendo wa Yesu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
Much, much greetings from the servant of God, Emmanuel K.
Makofi ya shangwe na vigelegele.
Cheer up for God.
Amen.
Amen.
Yeye hakuweza kuja,
He was unable to come,
lakini kwa imani
but by faith, he is with us here.
yuko hapa. Tuko naye hapa kwa imani.
He is with us by faith.
Je, mnaamini hayo ndugu zangu wapendwa?
Do you believe that, brethren?
Amen.
Amen.
Mimi niko hapa kwa niaba yake.
I'm here on his behalf.
Kwa hivyo nakuomba, kama vile ungeweza kumpokea mtumishi wa Mungu,
Therefore, I beseech you, the way you will receive the servant of God,
unipokee na mimi kama vile ungeweza kumpokea yeye.
you receive me likewise.
Nami nina hakika Mungu anaenda kutendea jambo jipya
And I'm sure God is going to do a new thing in this crusade,
katika mkutano huu, kwa uwanja huu unaitwa Ngarenaro.
in this venue. It's called Ngarenaro.
Amen.
Amen.
Hapa Arusha, Tanzania.
Here in Arusha, Tanzania.
Amen.
Amen.
Yeye anawapenda sana.
He loves you so dearly.
Anawapenda sana.
He loves you so dearly.
Na amenituma ujumbe maalum
And he has sent me with a special message that I bring to you.
niwaletee. Je, mtaupokea na kukubali
Will you receive it and believe in it?
ujumbe maalum?
A special message.
Amen.
Amen.
Maana ujumbe wote nitakaowapa
Because the whole message that I'll give you this evening
jioni ya leo unatoka kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu,
comes from the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
si wangu mimi, unatoka kwa mtumishi wa Mungu.
It is not my message. It comes from him.
Amen.
Amen.
Na amenituma ujumbe maalum kuwaletea.
And he has sent me a special message to deliver to you.
Vile nyinyi mnavyompenda huyu Mungu,
The way you love this God,
hata mmegharamika kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka Tanzania, kutoka Burundi, mmegharamika kama vile Mungu alivyogharamika
and you have borne the cost from Uganda, from Kenya, from Tanzania, from Burundi. You have borne the cost. Even as God bore the cost
hata akamtoa mwanawe wa pekee
and gave out his only begotten Son for our sake, for the sake of our salvation.
kwa ajili yetu, kwa ajili ya wokovu wetu. Nanyi mmegharamika kwa zile nauli mlizolipa
And you have borne the same cost through the fares that you have paid for your journeys.
kwa usafiri wenu. Hili ni dhihirisho kwamba hakika nyinyi mnampenda huyu Mungu wa mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake.
This is a manifestation that surely you love this God of the founder who is in his servant.
Amen.
Amen.
Na kwa ajili ya pendo hilo
And because of that love,
anaenda kujidhihirisha kwenu, kwa kila mmoja wenu
he is going to manifest in each one of you in this crusade.
katika mkutano hii. Amen.
Amen.
Kila mmoja anaenda kupokea muujiza wake.
Each one of you is going to receive their miracle.
Kila mmoja anaenda kupokea muujiza wake.
Each one is going to receive their miracle.
Hakuna mtu atakayerudi bila muujiza wake.
There is none who will go back without their miracle.
Wewe jiandae kupokea muujiza wako kuanzia leo na kuendelea mpaka mkutano uishe.
Just prepare yourself. Make yourself ready to receive the miracle from now and onward until the end of this crusade on Sunday.
Siku ya Jumapili hutarudi kule ulikotoka vile ulivyo.
You will never go back the way you came.
Utarudi umebadilika.
You will go back a changed person.
Utarudi umekuwa kiumbe kipya.
You will go there a new creature.
Kama ulikuwa na magonjwa, hutarudi nayo.
If you had diseases, you will never go back with them.
Utarudi umepona, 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 umepona kabisa.
You will go back totally healed and made whole.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama una maskini na madeni
If you are in poverty and indebted,
na umegharamika, umekuja hapa kwa mkutano hii, hutarudi na umasikini na madeni kule kwenu.
and you have borne the cost to come to this crusade, you will never go back with poverty and debt at your home.
Utarudi na utajiri na baraka nyingi sana.
You will go back a blessed brother or sister.
Je, mnaamini hayo ndugu zangu wapendwa?
Do you believe that, brethren?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama umekuja hapa wewe pengine unatafuta mtoto, hujapata mwana, wewe amini, amini, tarajia kwa maombi ya mkutano hii Mungu atakupa haja ya moyo na wewe utapata mwana.
If you have come here, maybe you are looking for a child. You have never got a child. Believe. Believe. Expect. Through the prayers of this crusade, God is going to give you the desire of your heart, and you will get a son.
Ahadi ya Mungu ya uzazi itakuwa juu yako.
The promise of God that you will get a child is upon you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama umekaa siku nyingi wewe msichana
If you have stayed for long
bila kuchumbiwa, bila kuolewa,
without being engaged or being married,
tarajia baada ya mkutano huu utapata barua ya uchumba na utaolewa na utatukuza Mungu wa mwanzilishi.
expect immediately after this crusade you will be engaged and you will be married and you will glorify the God of our founder.
Na wewe mvulana ambaye hujapata mahari ya kuoa,
And you, young man who has not got dowry to get married.
Tarajia baada ya mkutano huu
Expect after this crusade,
utapata mahari na utaoa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
you will get the dowry and you will marry for the glory of God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahitaji yako yote ambayo wewe unayahitaji kutoka kwa huyu Mungu wa zamani, yeye yuko tayari kukupatia.
All your needs that you need from this God, He is ready to give them to you.
Bora wewe ufanye uamuzi mpya,
So long as you make a new decision,
maana uamuzi uko ndani yako.
because the decision is in you.
Kama vile alivyonikaribisha amesema,
Like the one who welcomed me, the way he said,
wewe huo uamuzi uko ndani yako, maana mema yako tayari
the decision is right in you. Because the good is already prepared in the hands of God.
mikononi mwa Mungu. Ni wewe tu ukubali kule kuamini, yani ukate shauri.
It's for you to accept and believe, to agree and believe, so that you make a decision.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Toka mbinguni Mungu uchungulia hapa duniani
From heaven, God peeps in the world
aone kama yuko mtu amtafutaye Mungu.
to see if there's anyone who seeks him.
Na wewe umetoka mbali ulikotoka,
And you've come from afar to come here through a big cost.
umekuja hapa kwa gharama kubwa. Hii ni dhahiri kwamba wewe unamtafuta Mungu.
This is a demonstration that you are looking for God.
Mimi nashangaa kwa ajili ya Bishop Augustine kutoka Burundi.
I'm amazed. I'm amazed by Bishop Augustine from Burundi.
Yeye amegharamika sana.
He has borne a lot of costs.
Ametembea
He has traveled
kwa masaa 36 kufika hapa,
for 36 hours to arrive at this venue from Bujumbura
kutoka Bujumbura mpaka hapa masaa 36.
up to this place. 36 hours.
Ni upendo wa jinsi gani huo?
What manner of love is that?
Si anamtafuta Mungu huyu askofu?
Is he not seeking God, this apostle?
Mungu hatamsahau.
God will not forget him.
Mungu hatamwacha.
God will not forsake him.
Atazidi kumpandisha ngazi juu.
He will elevate him the more.
Atazidi kumuinua.
He will elevate him the more.
Barikiwa sana askofu.
Be blessed, Apostle.
Makofi ya shangwe kwa ajili ya askofu kutoka Burundi.
A round of applause for the sake of the apostle from Burundi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Anasema Mungu,
He says, God,
ukimpenda yeye naye atakupenda.
if you love him, he will love you back.
Na Biblia inasema
And the Bible says,
yeye Mungu anasema anawapenda wale wanipendao,
God says he loves those who love him.
na wale wanitafuta kwa bidii wataniona.
And those who seek him diligently will see him.
Na nyinyi mmemtafuta huyo Mungu kwa bidii, hata mmekuja hapa,
And you are seeking him diligently.
muwe na hakika kwamba mtamuona huyo Mungu akiwatendea miujiza na maajabu katika maisha yenu.
Be sure that God will come through for you in your lives to do miracles and wonders.
Mungu atawainua na familia zenu.
God is going to elevate you together with your families.
Amen.
Amen.
Muwe tayari tukusikiliza hilo neno na kulipokea na kulisadiki na kulitia katika matendo.
Be ready to listen to the word and receive it and believing in it and putting it in action.
Biblia inasema kama mkikubali na kutii
The Bible says, if you obey,
mutakula mema ya nchi.
you will eat the good of the land.
Amen.
Amen.
Mungu ametayarisha ujumbe
God has prepared a message
ambao nimewaletea kutoka kwa mtumishi wa Mungu.
which I've brought to you from the servant of God.
Amen.
Amen.
Kabisa. Kwa Mungu wetu anasema
Truly, our God says,
kabla kuumba mwanadamu
before creating man,
walikuwa na kikao huko mbinguni.
there was a meeting in heaven.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Wakapatana wakasema,
They agreed and said, let's create man in our own image, in the image of God.
tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wa Mungu. Amen.
Amen.
Na Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
And God created man in his image.
Kwa mfano wake aliumba mwanaume na mwanamke.
In his image, he created man and woman.
Amen.
Amen.
Na akawaweka katika bustani ya Eden.
And he put them in the Garden of Eden.
Alianza kuumba Adam.
He created Adam first.
Adam akamweka hiyo bustani ya Eden
Adam and put him in the Garden of Eden.
na akampa maagizo,
And he gave him some instructions and commanded him that
akamwagiza kwamba unaweza kula matunda ya miti yote,
you can eat from all the trees in the garden,
matunda ya kila mti katika bustani
from the fruits of all the trees in the garden, you can eat.
waweza kula, lakini matunda ya mti wa katikati
But the fruits of the tree at the middle,
ambao ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya,
which is the tree of knowledge of good and bad, don't ever touch it.
usiuguse, usile matunda yake.
Don't eat from it.
Amen.
Amen.
Hapo ni kabla ya Hawa hajaumbwa.
That is when before Eve was created.
Baada ya hapo ndio akasema, akaona si vyema huyo mtu awe peke yake,
After that, he said, he saw it not good for that man to be alone.
ndio akaomba Hawa.
That is when he created Eve.
Alimpa Adamu usingizi mzito,
He gave Adam deep sleep.
halafu akatoa mbavu moja katika sehemu yake ya mbavu.
And then he removed one of his ribs.
Amen.
Amen.
Na akaumba mwanamke
And he created a woman out of it, who he called Eve.
aliyemuita Hawa. Hivyo wakawa wawili pale katika bustani ya Edeni.
That way they became two in the Garden of Eden.
Amen.
Amen.
Na lile agizo ambalo Mungu alimwagiza Adamu,
And the command that God commanded Adam,
Adamu akamweleza huyo mkewe,
Adam shared it with his wife.
akamwambia tumepewa uwezo wa kula matunda ya miti yote hapa,
He told her to eat the fruits of all the trees in this garden,
lakini ule mti wa katikati
but the tree at the middle,
Mungu alituagiza tusile matunda yake, maana alisema tukila tutakufa hakika.
God commanded us not to eat from it, because he said, when we eat, we will surely die.
Amen.
Amen.
Sasa Hawa naye akawa amejua hilo agizo,
Now Eve knew of that commandment,
lakini mwovu shetani
but the evil, the devil,
aliyekuja kwa mfano wa nyoka
who came in the form of a snake,
akamkuta Hawa yuko peke yake pale katika bustani ya Edeni,
met Eve alone in the Garden of Eden
akamuuliza akasema,
and asked her, and he said,
ati nasikia Mungu alisema
I am told God said,
msile matunda ya miti yote hii.
you don't eat from all these trees.
Mwanamke akamjibu akamwambia,
The woman answered him and said,
si hivyo, Mungu alisema tunaweza kula matunda ya miti yote,
that's not the case. God said, we can eat from the fruits of all these trees, but there's a tree at the center of the garden.
lakini kuna mti wa katikati Mungu alisema tusile.
God said we should not eat from it.
Nyoka akamuuliza kwa nini alimwambia msile?
The serpent asked Eve, why?
Akasema alituambia tukila hakika tutakufa.
She said, he told us when we eat, we will surely die.
Nyoka akamwambia yule mwanamke,
The serpent told the woman,
hakika hamtakufa,
you will not die for sure.
hakika hamtakufa.
You will not die for sure.
Mungu alijua mkila matunda ya mti huo
God knew when you eat from that tree,
mtakuwa na ujuzi wa mema na mabaya,
you will have the knowledge of good and evil.
mtafanana na Mungu, mtakuwa kama Mungu.
You will resemble God. You will be like God.
Basi yule mwanamke akatamani
Now the woman desired to be like God.
kule kuwa kama Mungu. Alipomwambia mumewe Adamu,
When he shared that with her husband,
naye akakubali kula matunda hayo.
he also agreed to eat from those fruits.
Wakawa wamevunja agizo la Mungu.
They had broken the commandment of God.
Ndio matatizo ilianza.
That was the source of our problems.
Maana lile la Mungu alilosema
Because what God had commanded,
mkila matunda ya mti huo katikati
when you eat the fruit of this tree at the center, you will surely die.
mtakufa hakika, hilo ndilo liendelea mpaka saa hii.
That is what is going on until now.
Amen.
Amen.
Lile la nyoka ilikuwa la uongo.
The serpent was a liar.
Kwa hivyo mwanadamu anateseka hapa duniani
Now, man is suffering here on earth
kwa kuvunja maagizo ya Mungu.
because of breaking God's commandments.
Maagizo ya Mungu.
God's commandments.
Amen.
Amen.
Lakini anayeshika maagizo ya Mungu
But whoever upholds God's commandments, he will stay safely.
yeye atakaa salama. Atakaa salama.
He will stay safely.
Amen.
Amen.
Mungu akatupa mtihani.
God gave us an exam.
Maana tunapozaliwa
Because when we are born,
tunazaliwa na wazazi, tunaanza kupewa maagizo na wazazi wetu.
we are born by our parents. We are given commandments by our parents.
Maagizo ya baba na sheria ya mama.
Instructions from the mother and the instruction of the mother.
Lakini wengi wanavunja hayo maagizo.
But most of us break those instructions.
Amen.
Amen.
Na tukivunja maagizo ya wazazi,
And when we go against those instructions,
kushika maagizo ya Mungu inakuwa ngumu.
we cannot uphold God's commandments.
Amen.
Amen.
Ndio sababu mara kwa mara
That's why most of the time we break God's commandments.
tunavunja maagizo ya Mungu. Maagizo ya Mungu yanasema watoto waheshimu wazazi wao,
God's commandments say children should obey their parents.
watii wazazi wao, watambue wazazi wao, wawakumbuke wazazi wao.
They should obey their parents. They should recognize them. They should remember them wherever they are.
Amen.
Amen.
Lakini hilo agizo wengi wamelivunja.
But that instruction, many of us don't observe it.
Na Biblia inasema hiyo ndio amri ya kwanza yenye ahadi ya mema, upate heri hapa duniani,
And the Bible says, that's the first commandment with a promise of good, so that you may be blessed here on earth
ukae siku nyingi ukiwa na uzima na afya na amani.
and stay for long, being fully holy and peaceful.
Amen.
Amen.
Na ndio mateso mengi yako duniani.
And that's the source of all trouble here on earth.
Ndio utakuta kuna magonjwa yasiyo na tiba,
So you'll find there are incurable diseases here on earth.
watu wanahangaika huku na kule.
People are wandering all over.
Amen.
Amen.
Kwa kuvunja maagizo ya Mungu.
Because of going against God's commandments.
Mungu anasema penda mkeo,
God says, love your wife.
lakini wengi hawapendi wake zao.
But most people don't love their wives.
Ni wachache wanaopenda wake zao.
It's only a few who love their wives.
Tii mumeo,
Obey your husband.
hilo ni agizo kutoka kwa Mungu.
That's an instruction from God.
Si wengi wanaoshika hilo agizo.
It's not many that uphold that instruction.
Ndio Mungu anatuona tumeacha maagizo yake,
Now God sees we have forsaken his commandments.
ndio sababu naye anatuacha.
That's why he is also forsaking us in return.
Maana ukiona unateseka hapa duniani,
Because if you see yourself getting trouble here on earth, maybe you have been prayed for, maybe for sicknesses, and they are not getting cured.
pengine umeombewa, pengine ni magonjwa hayaponi, ni kwa sababu ya roho ya uasi,
It is because of this spirit of rebellion,
ya kukataa kushika maagizo ya Mungu.
of refusing to uphold God's commandments.
Amen.
Amen.
Mimi nilipozaliwa niliwapenda wazazi wangu sana, tena nikawaheshimu sana, na Mungu akanijalia akili
When I was born, I loved my parents so much, and I respected them. And God gave me understanding
ya kufaulu katika masomo yangu.
of academic excellence.
Lakini kuna wakati ilifika wakati nikaona baba
But it reached a time when I saw my father
anapiga mama,
was beating my mother.
akilewa anapiga mama,
When he gets drunk, he beats my mother.
nikaanza kumdharau.
I started despising him.
Amen.
Amen.
Hicho ndio ilikuwa chanzo cha uharibifu wa maisha yangu.
That was the source of the destruction of my life.
Mimi niliteseka ndugu zangu
I was really persecuted, my brethren, in this world
katika dunia hii kwa ajili ya kuvunja maagizo ya wazazi wangu.
because of going against the instructions of my parents.
Amen.
Amen.
Hata nilipookoka, ndipo nilipofundishwa maagizo ya Mungu,
When I got saved, that's when I was taught God's commandments.
nikajaribu kuyashika lakini vikashindikana.
I tried abiding by them, but it was not possible.
Mpaka nilipotengeneza na wazazi wangu,
Until when I amended the instructions of my parents, I accepted
nikakubali kuomba msamaha kwa wazazi wangu,
to ask for forgiveness from my parents.
wakanisamehe.
They forgave me.
Ndio nikapewa uwezo wa kushika maagizo ya Mungu.
That's when I was given the power to uphold God's commandments.
Amen.
Amen.
Ukishika maagizo ya Mungu, Mungu anakuwa pamoja na wewe na atakupa mema yako yote.
If you uphold God's commandments, God will be with you and will give you all your good.
Na ukiacha maagizo ya Mungu,
And if you forsake God's commandments, you will have forsaken God himself.
umeacha Mungu, Mungu naye atakuacha.
God will forsake you in return.
Amen.
Amen.
Lakini sasa Mungu anasema, Baba wa mbinguni anasema tumrudie
Now, God is saying, the Father in heaven says, we should go back to him
ili tuanze upya kushika maagizo ya Mungu.
so that we start obeying his commandments anew.
Yale maagizo ambayo tumeyaacha
The very instructions that we have forsaken,
turudie kuyashika hayo maagizo ya Mungu,
we go back and start obeying them once again.
ndio na yeye ataturudia.
That's when he will come back for us again.
Amen.
Amen.
Je, tuko pamoja kufikia hapo ndugu zangu wapendwa?
Are we together that far, brethren?
Tusomee kitabu cha Malaki,
Read for us the book of Malachi.
Malaki 3
Malachi chapter 3,
mstari wa 7.
verse 7.
Tusomee msomaji.
Read for us.
Malaki 3
Book of Malachi chapter 3,
mstari wa 7.
verse 7.
Panasemaje?
What is that scripture saying?
Mungu anasemaje hapo?
What is God saying in that scripture?
Toka mbinguni siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Amen.
Ni wakati wa kumrudia Mungu ndugu zangu.
It's a time to return to our God, brethren.
Wewe mwenyewe unajua ni maagizo gani ya Mungu ambayo hukuyashika.
You know very well yourself which commandments you broke.
Unajua wewe.
You know it very well.
Amen.
Amen.
Ndio Mungu anasema tumrudie.
That's why God is saying we return to him. If we return to him, he will also return to us.
Tukimrudia naye ataturudia. Na Mungu akiturudia atatupa yale mema tunayoyatafuta.
And when God returns to us, he will give us the good that we are seeking.
Kuanzia jioni ya leo na kuendelea mpaka siku ya Jumapili.
From this evening, forthwith, until on Sunday.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo kichwa cha mkutano huu,
So the title of this message,
kichwa cha ujumbe wa mkutano huu
the title of the message of this crusade is to return to God,
ni kumrudia Mungu. Mungu atuondolee ile roho ya upotevu
so that God may remove the spirit of prodigalness,
ambayo shetani alitia ndani ya yule mama wa kwanza
which Satan put into our very first mother, who is called Eve
anaitwa Hawa na Adam.
and Adam.
Hiyo ilikuwa ni roho ya upotevu.
That was a spirit of perdition.
Wakaasi maagizo ya Mungu.
They went against God's commandments.
Kama wangeyashika yale maagizo ya Mungu, tungeishi hapa duniani kama Mungu.
Had they observed those commandments, we would be living like God himself.
Kungekuwa hakuna kufa, hata magonjwa hayangekuwako.
There will be no dying. There will be no diseases in our midst.
Lakini mateso mengi yamekuja
But there are so many trouble in this world because of going against God's commandments.
kwa ajili ya kuasi maagizo ya Mungu. Na kama wewe utakubali kumrudia Mungu katika kushika maagizo ya Mungu, hakika Mungu atakurudia
And if you will accept to return to God in observing his commandments, surely God will come back, will return to you.
na hakuna shida itakuwa juu yako.
And there's no trouble that will be upon you.
Zile shida zote zilizo ndani yako Mungu ataziondoa.
All problems upon you, God will remove them.
Amen.
Amen.
Kama ni magonjwa, Mungu atayaponya.
If it's diseases, God will heal all of them.
Kama ni masikini, Mungu atauondoa.
If it's poverty, God will remove it from you.
Pengine unaishi kwa madeni, Mungu ataondoa.
Maybe you are living in debt. God will remove all that.
Maana umemrudia Mungu mwenye utajiri wote, mwenye uzima wote.
Because you have returned to God, who has all the riches, who has all the health.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo toka kule uliko,
So get out of where you are,
kule kwenye roho ya uasi
where there is the spirit of perdition, which goes against God's commandments, and return to God.
isiyoshika maagizo ya Mungu. Umrudie Mungu, ushike maagizo yake.
Uphold his commandments.
Amen.
Amen.
Roho hiyo ya upotevu shetani alitia ndani ya mwana mpotevu.
That spirit of perdition, Satan put it in the prodigal son.
Mwana mpotevu alianza vizuri, lakini shetani akamdanganya,
The prodigal son started so well, but along the way he was deceived by Satan.
akamwambia huyu baba yako huyu
He was told, now this father of yours has no understanding about progress.
hana akili ya maendeleo, kwa hivyo muache wewe, muache uende nchi ya mbali,
Forsake him and move to a far-off country, and he will develop so fast.
na wewe utaendelea huko, ambavyo havikuwa.
And that is not what happened.
Alifanya hivyo na aliteseka huko alikoenda,
He did it and was really persecuted wherever he went.
karibu kufa huko alikoenda,
He almost died wherever he went.
mpaka alipokubali kurudia kukubali maongozi ya baba yake, maagizo ya baba yake.
Until when he agreed to return, to accept the leadership of his parents, the leadership of his father.
Amen.
Amen.
Ndio Mungu naye akamrudia mwana mpotevu.
That's when God returned to him, the prodigal son.
Sisi sote tulikuwa wana wapotevu.
All of us were prodigal sons.
Sisi sote ni wana wapotevu.
All of us are prodigal sons.
Tuliacha kushika maagizo ya Mungu.
We forsook God's commandments.
Amen.
Amen.
Ndio mateso yaliyo juu yetu.
That's why we have problems upon us.
Lakini jioni ya leo tukikubali kurudi kama vile mwana mpotevu alivyorudi,
But this evening, if we agree to return, the way the prodigal son returned, when he returned, he was slaughtered for,
aliporudi alichinjiwa, akavikwa vazi jipya
and he was crowned with a new gown, and new shoes, and a ring.
na viatu vipya na pete. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata sisi tukikubali kurudi kama mwana mpotevu
If we accept to return like the prodigal son, in this crusade, we will be slaughtered for, we will be slaughtered for, we will be clothed with new garments.
katika mkutano hii, tutachinjiwa, tutachinjiwa, tutavikwa vazi jipya, yani yale mema yote ambayo tumeyatafuta miaka mingi Mungu atatupa, magonjwa atayaondoa.
All the good that we have sought for many years, God will give them to us. He will remove all the diseases.
Huko ndio kuchinjiwa huko.
That is To be slaughtered for.
Je, mko tayari kuchinjiwa ndugu zangu wapendwa?
Are you ready to be slaughtered for, brethren?
Luka 15.
The book of Luke.
Twende kwa kitabu cha Luka 15.
Let's read the book of Luke chapter 15
Tuone vile mwanampotevu alivyofanya
and see what the prodigal son did until he was slaughtered for.
hata akachinjiwa. Nasi tukifanya hivyo hivyo tutachinjiwa kama yeye.
And if we do likewise, we will be slaughtered for like him.
Amen.
Amen.
15,
Luke chapter 15,
soma 17 mpaka 19.
read verse 17 to 19.
Tuanzie hapo.
Let's start from there.
Tusomee msomaji.
Read for us
Luka 15 mstari wa 17 hadi 19.
the book of Luke chapter 15, verse 17 to 19.
Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Amen.
Amen.
Alipozingatia moyoni mwake
When he came to himself,
akajua kwamba yeye amepotea.
he realized that he had gone astray.
Akasema nitarudi kwa baba yangu
He said to himself, I'll go back to my father and tell him,
nikamwambie, baba, nilikosa mbele za mbingu
I went wrong before the heavens and before you, Father.
na mbele zako, sistahili kuitwa mwanao tena,
I'm not worthy to be called your son anymore.
lakini unifanye kama mmoja wa wale watumishi wako.
But make me like one of your hired servants.
Halafu akaanza safari.
Then he started the journey.
Amen.
Amen.
Mungu akamtia nguvu, maana alikuwa ni dhaifu, lakini alipokubali kurudi kwa baba yake, Mungu akamtia nguvu.
God strengthened him because he was so weak. But when he agreed to return to his father, God strengthened him.
Amen.
Amen.
Akasafiri mpaka kwa baba yake
He traveled until to his father's place
na akamwomba msamaha baba yake, akamwambia vile alivyozingatia moyoni.
and asked for forgiveness from his father and told him whatever he was determined to say it in his heart.
Amen.
Amen.
Alipofanya hivyo, baba alimfanyia nini?
When he did that, what did the father do to him?
Soma 22 hadi 23.
Read verse 22 to 23.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
Badala ya kuwa mtumishi, akaregeshewa haki yake ya kuwa mwana,
Instead of being a hired servant, all his right of being a son was returned to him.
akavishwa vazi jipya, viatu, pete, akachinjiwa ndama ya kunona.
He was clothed with a new robe, new shoes, and a ring. He was slaughtered for a very fatted calf,
Wakafurahi, wakafurahi.
and they made merry in the process.
Amen.
Amen.
Wakasherehekea.
They celebrated his return.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe ukikubali kama mwana mpotevu jioni ya leo,
If you also agree like the prodigal son this evening, returning,
kule kurudi, kule kuzingatia moyoni, kama ulikuwa umekosana na wazazi wako,
desiring in your heart, if you had quarreled with your parents,
uzingatie kurudi kwao na kuomba msamaha.
you'll be determined to go back and ask for forgiveness.
Amen.
Amen.
Kama ulikuwa umeasi maagizo ya Mungu
If you had rebelled against God's commandments, which he had commanded you to do, return to that God.
aliyokuagiza, umrudie huyo Mungu, umuombe msamaha, akusamehe, halafu uanze upya kushika maagizo ya Mungu.
Ask for forgiveness, to forgive you. And then you start afresh, obeying his commandments.
Mungu yuko tayari kukuponya hiyo roho ya upotevu
God is ready to heal you that spirit of perdition,
isiyoshika maagizo ya Mungu.
which does not abide by God's commandments.
Yuko tayari kabisa.
He is ready.
Amen.
Amen.
Je, wewe uko tayari?
Are you ready yourself?
Je, uko tayari kurudi?
Are you ready to return?
Je, uko tayari kurudi?
Are you ready to return?
Utachinjiwa ndugu yangu.
You will be slaughtered for, brother.
Amen.
Amen.
Je, ndugu zangu wa Tanzania mpo?
My Tanzania brethren, are you there?
Ndugu zangu wa Tanzania mpo?
My Tanzania brethren, are you there?
Mungu anawapenda ndugu zangu.
God loves you, brethren.
Amen.
Amen.
Je, ndugu zangu wa Kenya mupo?
My Kenyan brethren, are you there?
Je, ndugu zangu wa Uganda mupo?
My Ugandan brethren, are you there?
Na wa Burundi mupo?
And Burundians, are you there?
Makofi ya shangwe na vigelegele.
A round of applause.
Mjiweke tayari kuchinjiwa.
Be ready to be slaughtered for.
Mjiweke tayari kuchinjiwa kama vile mwana mpotevu.
Be ready to be slaughtered for. The way the prodigal son, amen.
Amen. Mimi nilipokubali
When I agreed
kuomba msamaha kwa wazazi wangu,
to ask for forgiveness from my parents,
nilikuwa na magonjwa yasiyo na tiba.
I was afflicted by incurable diseases.
Yalishinda kwa waganga,
They could not be cured by magicians.
yalishinda kwa matabibu, walijaribu kila njia.
They could not be cured by physicians. They tried all manner of treatment.
Hata kama ni kupelekwa theater, mimi nilipelekwa
I was even taken to theater.
chumba cha kupasulia wagonjwa.
The theater.
Magonjwa ya miaka 7,
Diseases which had afflicted me for 7 years.
magonjwa ya zinaa
Diseases of sexually transmitted diseases,
ambayo yalinitesa kwa miaka 7
which persecuted me for 7 years
kwa ajili ya kuasi maagizo ya wazazi wangu.
because of going against the commandments of my parents.
Amen.
Amen.
Nikatafuta uponyaji kila mahala, sikupata.
I sought for treatment from all over, but I could not be cured.
Yule daktari wangu mkubwa yule wa mwisho
My greatest physician, the last one, told me this: your diseases are incurable.
akaniambia, magonjwa yako hayana tiba. Sasa nifanyeje?
Now, what do I do, doctor?
Ngojea siku yako ya kufa.
Wait for your day of death.
Amen.
Amen.
Wazazi wangu wakanipeleka kwa waganga wa kienyeji,
My parents took me to magicians and told me I was bewitched.
wakaniambia nimerogwa, ati ni uchawi.
They are saying that is witchcraft.
Nikaaguliwa,
I was treated.
hata hirizi nikapewa.
I was even given some charms.
Mimi unaona hapa nilivaa hirizi,
I put on some charms, the one you see me, the way I am, looking for cure.
natafuta uponyaji siupati, lakini ile hirizi yangu nikaipa sheria.
But I was given some instructions with that charm.
Mimi ni mdhaifu, nina magonjwa ya zinaa,
I am weak. I'm suffering from sexually transmitted diseases.
huo uzinifu siwezi tena, lakini ile hirizi yangu
I can fornicate no more. But that charm of mine, this is what I said.
nikasema nikivaa kwa mkono wasichana watanikataa, na hiyo kazi siiwezi.
If I put it in my hand, girls will reject me. And I cannot do that job anymore.
Nikatia mfukoni, lakini nikaipa sheria
So I put it in my pocket. But I gave it some instruction of 3 months.
ya miezi 3. Nikaiambia, usiponiponya nitakutupa mbali sana.
I told it, if you don't heal me, I will throw you away very far.
Mwezi wa kwanza ukaisha, mwezi wa pili ukaisha, magonjwa yanazidi.
The first month was finished. The second month elapsed. The diseases are even increasing.
Mwezi wa tatu ukaisha, ndio yanazidi kabisa.
The third month elapsed. That is when they even increased them more.
Nikasema, wewe hirizi yangu, wewe umeshindwa kuniponya.
This is what I said. You charm, you have failed to cure me.
Nikatia mkono mfukoni, nikaishika hivi.
I put my hand in the pocket and got hold of it like this.
Nikasema, kwa sababu wewe huniponyi
I said, because you are not curing me,
kama ile ahadi niliyokuahidia,
the promise I gave you, now I'm throwing you away today.
haya leo nakutupa. Nilifunga macho kwanza, sikutaka kujua itaanguka wapi,
I closed my eyes first. I never wanted to know where it was going to drop,
maana niliona ninaweza kutamani tena kuirudia.
because I thought I would be tempted to go back for it.
Nikafanya hivi, nikaitupa mbali.
I swung it and threw it forcibly, far off.
Amen.
Amen.
Sikujua mahali ilianguka hata leo.
I did not even know where it fell, even today.
Kumbe kuna tiba kwa Yesu.
Only to find out there is cure in Jesus.
Tiba iko kwa Yesu.
The cure is in Jesus.
Tiba iko kwa Yesu.
The cure is in Jesus.
Nilipokuja kwa Yesu, mtumishi wa Mungu akaniambia, hakuna mchawi alikuroga,
When I came to Jesus, servant of God told me this. There is no witch who bewitched you.
ulijiroga mwenyewe.
You bewitched yourself.
Nilijiroga vipi?
How did I bewitch myself?
Ni uchawi gani niliofanya? Na mimi si mchawi.
Which witchcraft did I participate in? I'm not a witch.
Amen.
Amen.
Akaniambia dhambi ambayo uchawi ambao ulifanya
He told me, the witchcraft which you did
ni kuvunja maagizo ya Mungu.
was breaking God's commandments.
Akaniuliza, je, wewe unaheshimu wazazi wako?
Do you honor your parents?
Nikamwambia hapana.
I told him no.
Je, wewe umejitenga na mambo ya zinaa?
Have you separated yourself from sexual sin?
Nikamwambia hapana.
I told him no.
Je, umejitenga na mambo ya kupenda dunia hii?
Have you separated yourself from loving this world?
Nikamwambia hapana.
I told him no.
Akaniambia huu ndio uchawi unaokuua
He told me this is the witchcraft which is killing you.
na ulifanya wewe mwenyewe
And you committed it yourself
kwa kuvunja maagizo ya Mungu.
by breaking God's commandments.
Amen.
Amen. When I accepted
Nilipokubali magonjwa ya miaka 7,
to that, the diseases for 7 years, sexual Transmitted diseases,
magonjwa ya zinaa, ambayo yalishinda waganga na matabibu,
which could not be cured by magicians and physicians,
yakapona siku hiyo hiyo nilipoombewa kwa jina la Yesu.
got cured the same day that I was prayed for in the name of Jesus.
Nilipona, nilipona.
I got cured.
Hata leo sina magonjwa kaswende tena,
Even today, I don't suffer from those diseases anymore.
sina magonjwa ya zinaa tena.
I no longer suffer from sexually transmitted diseases anymore.
Ndio naona narukaruka hapa jukwaa, maana ni mzima wa afya, ni mzima wa afya kutoka kwa Mungu wa mwanzilishi, kutoka kwa Yesu.
That's why you can see me jumping on the pulpit. Because I am healthy. I am very healthy. From the God of our founder. From Jesus.
Njoo kwa Yesu kuna tiba.
Come to Jesus, there is a cure for your diseases.
Njoo kwa Yesu kuna tiba.
Come to Jesus, there is a cure for your diseases.
Njoo kwa Yesu ndugu yangu, ndugu yangu Mtanzania,
Come to Jesus, brother. My brethren, come to Jesus.
ninakuomba uje kwa Yesu.
I beseech you to come to Jesus.
Kata shauri jioni ya leo, uje kwa Yesu.
Decide this evening. Come to Jesus.
Hata kama una magonjwa yaliyoshindikana,
Even if you have incurable diseases, it doesn't matter.
haijalishi ni magonjwa gani, ni pressure, ni sukari, ni ukimwi, ni kifafa, njoo kwa Yesu kuna tiba.
If it is high blood pressure, if it is diabetes or AIDS, if it is epilepsy, come to Jesus, there is a cure.
Tiba iko kwa Yesu, tiba iko kwa Yesu.
There is cure in Jesus. There is cure in Jesus.
Magonjwa yote ya kila aina, tiba inapatikana kwa Yesu.
All manner of diseases, there is a cure in Jesus.
Njoo kwa Yesu upate kupumzika ndugu yangu, anakungojea.
Come to Jesus. He is waiting for you.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Kata shauri jioni ya leo, urudi kwa Mungu wa mwanzilishi, yule Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo,
Decide tonight and return to the God of our founder. That God of Abraham, Jacob, and Isaac is the God of Meshach, Shadrach, and Abednego.
Mungu wa Meshaki, Shadraki na Abednego. Amen.
Amen.
Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego
God of Meshach and Abednego.
ndiye huyo tunamwabudu.
He is the God we worship.
Huo wimbo ukiimbwa nasikia furaha sana.
When that song is sung, I really get delighted.
Amen.
Amen.
Ndiye Mungu wa Eliya na ndiye Mungu wa Danieli.
He is the God of Elijah and the God of Daniel.
Amen.
Amen.
Yesu aliyewaokoa Shadrach, Meshach na Abednego katika ile tanuri ya moto,
Jesus who saved them, Shadrach, Meshach, and Abednego, in that furnace of fire.
na Yesu aliyemwokoa Danieli, Mungu aliyemwokoa Danieli
And Jesus who saved Daniel from the den of lions.
katika tundu la simba, huyo Mungu ameshuka hapa uwanja huu wa mkutano.
That's the God who has descended in this ground.
Yuko hapa hapa, yuko hapa.
He is here with us. He is here with us.
Njoo kwake utapona.
Come to him. You will be healed.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Anaitwa Bwana Mungu.
He is called the Lord God.
Yeye ni Bwana Mungu mwenye uwezo wote.
He is the Lord God, the Almighty.
Tazama, mimi ni Bwana Mungu
Behold, I am the Lord God,
mwenye uwezo.
the Almighty.
Je, kuna neno gumu siloliweza?
Is there any hard thing that I cannot?
Hakuna neno gumu ambalo huyo Mungu linamshinda.
There's nothing difficult that he cannot manage.
Yeye Mungu ameshuka hapa, Yesu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, utukufu wa Mungu uko hapa.
That God has descended here. Jesus is here. The Holy Spirit is here in our midst.
Ndugu zangu wapendwa,
The glory of God is here, brethren.
ni wewe tu lete shida zako,
It is for you to bring your problems.
jiweke tayari,
Make yourself ready.
amua, kata shauri, kama vile mwana mpotevu, urudi ndugu yangu, maana huko uliko hakuna tiba, hakuna mema huko, hakuna uzima.
Decide. Make a decision. The way the prodigal son, you return. Because where you are, there are no cures. There are no good things there. There is no life there.
Njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Anasema njoo kwangu wewe usumbukaye na kulemewa na mizigo, nami nitakupumzisha.
He says, come to me, all you who labor and are heavily laden, and I will give you rest.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo ukija kwa Yesu utapumzika.
So when you come to Jesus, you will be given rest.
Ukija kwa Yesu utapumzika.
When you come to Jesus, you will be given rest.
Je, mko tayari kumrudia Mungu ndugu zangu?
Are you ready to return to God, brethren?
Je, mko tayari?
Are you ready?
Je, mko tayari?
Are you ready?
Haleluya!
Hallelujah.
Naomba tusimame.
I ask you to stand up, brethren.
Musimame.
Let's stand up, brethren.
Ile roho ya upotevu ambayo shetani ilitia ndani yenu,
That spirit of perdition which Satan put in you
hata mkaacha kushika maagizo ya Mungu,
until you forsook God's commandments,
Mungu yuko tayari kuwasamehe na kuwaponya na kuondolea.
God is ready to forgive you and heal you and remove it from you.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili tuombe, na waomba mje hapa mbele.
So that we may go into prayer, I ask you to come forward.
Wale ambao wamekata shauri kurudi
Those who have decided to return, come forward.
kama mwana mpotevu,
Come forward like the prodigal son.
muje mbele, muje mbele.
Come forward. Come forward.
Wale ambao wako tayari, ambao wamekubali, muje mbele.
Those who are ready, those who have accepted, come forward.
Amen.
Amen.
Wakati tunaimbiwa wimbo,
As we have sung for,
Njooni, njooni kwa Yesu ndugu zangu.
come to Jesus, brethren.
Ni mkutano wa kumrudia Mungu.
It is a crusade where we are supposed to return to God.
Shetani alikuwa ametia roho ya upotevu ndani yetu,
Satan had put in us the spirit of perdition,
tukaacha kushika maagizo ya Mungu.
and we forsook God's commandments.
Leo ni siku ya kumrudia Mungu.
Today is the day of returning to Jesus.
Amen.
Amen.
Wimbo tafadhali, wanakwaya.
Choir members, give us a song kindly.
Nasikia sauti ya Yesu.
Ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika.
Nasikia sauti
Sauti ya Yesu ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika.
Nimlikiwe,
Bwana nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
nimlikiwe,
Oh, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
nasikia
Sauti ya Yesu ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika.
nasikia
Sauti ya Yesu ikiniita mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika.
nimlikiwe,
Bwana nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
nimlikiwe,
Nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika. Nimulikiwe, nimulikiwe, naona maajabu Bwana akimulika.
Amen.
Amen.
Kiwa tumekubali kama mwana mpotevu
If you have agreed the way the prodigal son agreed to return, God is ready
kurudi, Mungu yuko tayari kukutuondolea hiyo roho ya upotevu.
to remove that spirit of perdition from our midst.
Amen.
Amen.
Atuondolee hiyo roho ya upotevu
To remove that spirit of perdition from us, so that he may create in us the spirit
ili atuumbie roho yenye kushika maagizo ya Mungu,
that upholds God's commandments,
ili tuweze kushika na maagizo ya wazazi wetu.
so that we may also abide by our parents' commandments.
Amen.
Amen.
Tukifanya hivyo ndivyo tutachinjiwa.
If we do that, that's when we will be slaughtered for.
Amen.
Amen.
Tutavikwa uzima mpya, tutabadilisha maisha yetu.
We will be clothed with new life. Our lives will be changed.
Amen.
Amen.
Je, mnaamini hayo ndugu zangu wapendwa?
Do you believe that, my dear brethren?
Amen.
Amen.
Leo ilikuwa ni matayarisho tu ya mkutano,
Today was just a prelude to the crusade itself.
lakini kesho ndio kuna kuchinjiwa kwenyewe.
But tomorrow is when we will be slaughtered for.
Kuchinjiwa ni kesho.
The real slaughtering is tomorrow.
Kesho kuna mlipuko,
Tomorrow there's such an explosion.
lakini leo ni siku ya kumrudia Mungu.
But today is a day of returning to God.
Tukishamrudia ndipo sasa tuombe kule kuchinjiwa, na yeye atatuchinjia.
When we return to Him, then we pray to be slaughtered for. And He will do it for sure.
Yaani yale magonjwa, magonjwa sugu, magonjwa ya kila aina, maradhi ya kila aina, Mungu katika jina la Yesu
The diseases, the callous diseases, all manner of diseases, all manner of sicknesses, God in the name of Jesus
atatuponya yote, atatupa uzima
will heal us of all of them. And He will give us life.
na shida za kila aina, si magonjwa peke yake.
And all manner of problems. It's not diseases alone.
Pengine umetafuta kazi hupati,
Maybe you have sought for a job, you are not getting employed.
pengine una kazi hufanikiwi,
Maybe you don't prosper in your job.
una biashara yako haifanikiwi,
There's a business which is not prospering.
inaanza vizuri mara inaanguka.
You start well, then you go bankrupt.
Ukimrudia huyu Mungu Amen.
If you return to this God, Amen.
Mungu atainua biashara yako.
God will uplift your business.
Haitaanguka tena.
It will never go bankrupt once again.
Tena itastawi sana.
It will be established the more.
Amen.
Amen.
Ela jioni ya leo tutaenda kumwomba Mungu atuponye ile roho ya upotevu
This evening, we are going to pray to God to heal us of that spirit of perdition
iliyokuwa ndani ya mwana mpotevu,
that was in the prodigal son,
ili tuweze kushika maagizo ya Mungu.
so that we may uphold God's commandments.
Mungu atuponye roho ya uasi
May God heal us of this spirit of rebellion that does not uphold God's commandments,
isiyoshika maagizo ya Mungu, isiyoshika maagizo ya wazazi.
which does not uphold our parents' commandments.
Atuponye, atuondolee hiyo roho mbaya.
May he heal us of that and remove it from us.
Amen.
Amen.
Ndipo tutakuwa tuko tayari sasa kutendewa ile miujiza na maajabu
That's when we will be ready for the miracles to be done on us in our lives.
katika maisha yetu, magonjwa yetu yote yaliyo ndani ya miili yetu, kesho yanaenda, kesho yanaenda, kesho yanaenda, na yanaanza leo kuenda.
All the diseases that are in our bodies, they are going to go away. Tomorrow they will leave us. Tomorrow they will leave us. And they are starting now.
Hata usiku wa leo yatakuwa yanaenda tu, yanaenda.
Even tonight they will be departing. They will be departing.
Maana anasema ukikubali kuagizika utakula mema ya nchi.
Because he says if you agree to be, you will eat the good of the land.
Hayo mema ya nchi yataanza jioni ya leo,
The good of the land are starting this evening.
kule kuyapokea, kule kuyapokea, ndio kesho we kutakuwa na mlipuko,
Receiving them. The way we receive them. So that tomorrow, what? There will be such an explosion tomorrow.
ndio tutachinjiwa zaidi na zaidi.
We will be slaughtered the more.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu
I ask us to bow down our heads.
ikiwa tumekubali kumrudia Mungu.
If you have agreed to return to God,
Sote tutatamka kwa vinywa vyetu
all of us together will say this with our own mouth,
kwamba tumekubali kurudi
that we have agreed to return like the prodigal son.
kama mwana mpotevu. Kwa hivyo mtarudia hiyo sala nyuma yangu.
So you will say it after me.
Baba wa mbinguni, nakushukuru sana kwa ujumbe wa leo. Nimeusikia, nimeupokea, nimeukubali. Nimekubali kwamba nina roho ya upotevu kama ilivyokuwa ndani ya mwana mpotevu, ambayo imenifanya sikuyashika maagizo ya wazazi wangu, siyashiki maagizo yako wewe Mungu. Nimekubali mimi ni mwana mpotevu, naja mbele zako Bwana Yesu, unisamehe, uniokoe, uniponye hiyo roho ya upotevu isiyoshika maagizo ya Mungu. Uniondolee hiyo roho mbaya, roho ya uasi, uniumbie roho mpya ya kushika maagizo yako, niwe mtiifu na mnyenyekevu na mwenye heshima mbele zako na mbele za wazazi wangu, mbele za walezi wangu, nikaweze kuwatii na kuwaheshimu, kushika maagizo yao, kushika sheria zao. Bwana Yesu, uniokoe, uniokoe, ufute majina yangu katika kitabu cha hukumu, kitabu cha mauti, na uandike majina yangu katika kitabu chako cha uzima wa milele. Unikubali niwe mwana kutoka leo, uniregeshee mema yangu, uniregeshee haki zangu kutoka leo. Nimekubali kushika maagizo yako, kushika amri zako, kutii maagizo yako kutoka siku ya leo, nikiamini Mungu Baba umesikia na unaenda kufanya hivyo. Nimeomba hayo ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wangu. Amina. Makofi ya shangwe kwa kwa Mungu wa mwanzilishi.
A round of Of applause to the God of our founder.
Kwa hivyo muamini, mko tayari kabisa kuchinjiwa
So believe you are ready to be slaughtered for.
hapo kesho.
Tomorrow, that is.
Tuinamishe vichwa vyetu tena.
Let's bow down our heads once more.
Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa ujumbe wa jioni ya leo. Hakika Mwana, ulikuwa na lengo na kusudi lako. Ulikuwa na lengo jema katika maisha yetu Mwana, kila mmoja Mwana uliyemkusanya mahali hapa Mwana, kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Burundi, kutoka Kenya, kutoka Uganda na hata hapa Tanzania Bwana. Ninaamini Mungu Baba waenda Mwana kutuondolea hiyo roho mbaya, waenda kutuponya, waenda kutusaidia, waenda kutufungia. Asante Mungu Baba, naamini kazi njema ulioanzisha jioni ya leo, naamini Mungu Baba waenda kuitimiliza, waenda kuitimiliza Mwana katika mkutano hii hapo kesho na kuendelea. Naamini utaenda kujidhihirisha kwa wapendwa hawa ambao Mwana wamekusanyika mahali hapa jioni ya leo, nikiamini Bwana kila mmoja Bwana waenda kumpa mahitaji yake yote, haja zake zote za maishani, katika nyumba yake, katika kazi yake, katika biashara yake, magonjwa yote waenda kuyaponya Mwokozi mwema, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili watu wako hawa Bwana wakaweze Bwana kulitukuza jina lako na kukuregeshea shukurani. Asante Mungu Baba, naamini umesikia na unaenda kufanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nimeomba hayo na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Makofi ya shangwe na vigelegele.
A round of applause.
Kwa hivyo nawashukuru sana.
Before. So I thank you so much.
Hivyo tufunge macho pale tulipo
Let's bow down our heads wherever we are.
ili tukaweze kufunga ibada yetu kwa maombi. Baba wa mbinguni, nakushukuru mchungaji mwema, ninakutukuza Mungu wa mama yetu mwanzilishi katika mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu.
Service.
Sante Baba kwa mwanzo mema vile umeanza pamoja nasi. Mwokozi, nina hakika Baba hiyo siku ya kesho, Mungu utawavuta watu wako toka sehemu mbalimbali na kuwaleta Baba na kuwatimizia haja ya mioyo yao. Mwokozi, angalia ibada hii tulianza mikononi mwako, hivi sasa Bwana ninairejesha mikononi mwako. Mungu wa mwanzilishi, ukatufumue kwa amani na ukatulaze kwa amani. Safari za watu wako zikawe za usalama na ulinzi utokao kwako. Baba, ni asante, nashukuru kutenda, nashukuru kutimiza. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Bwana wabariki, mwende na amani.
God bless you abundantly.
Wanakwaya karibuni, kazi iendelee.
Mungu yu mwema, ametenda mema.